Katika kilimo biashara, uongezaji thamani, yani value addition, ni kigezo muhimu mno. Wakati wakulima wengi wanaendelea kukumbatia ufugaji wa kuku wa mayai au nyama, kunao wale ambao kwao kuongezea thamani bidhaa za kuku ndiyo njia yao ya kusaka mapato. Caroline Njunge mwenye umri wa miaka 28 ni kijana ambaye ananunua mayai kutoka wakulima na wasambazaji wa bidhaa hiyo, anachemusha kisha kuyauza kwa vijana ambao huyatambiza. Anasema wazo hili alilipata akifanya kazi katika benki, akajiuzulu na kisha akajitosa katika biashara hii.
Na wakati huo nilikuwa najaribu, wakati nilikuwa kwa benki, ni ile kuangalia ni biashara gani ambayo unaweza fanya yenye iko na kugrow rahisi na pia iko na ile kuweza kukua na watu wengi ambao watakuwa empowered. Wakati huo nika realize kuna hii biashara moja ya mayai huwa tunaita mayai boilo.
Caroline anayefanya biashara hii kwa pamoja na mumewe ambaye pia alijiuzulu kutoka benki, anatueleza walivyosawiriwa na watu walipofanya uamuzi wao wa kujiuzulu katika benki.
Na with my able partner tuliweza sisi sote kutoka kwenye benki na tukaingia kwenye hii kazi ya kuboil mayai ambayo kwa mara ya kwanza watu wakuwa wanaelewa. And wakati huo watu wangefikiri kweli umeruka kichwa, unawezaje toka kwenye benki kuja kuuza mayai?
Mkaanzia wapi?
Na wakati huo tulianzia na mji mmoja inaitwa Kakamega hapa Kenya, na tuliweza kuleta vijana kutoka Masinde Muliro University. About 30 youth waliweza kuwa empowered mahali pale.
Anasema kupitia kwa kampuni yao ya Canfresh wameendelea kubadilisha maisha ya vijana, kwanza mjini Kakamega na sasa kupitia kwa tawi lao jipya jijini Kisumu.
Kijana mmoja akikuja, mwingine atamuuliza opportunity umepata wapi? Atasema pale Canfresh. Na unapata wanakuja one after the other. Wamekuwa karibu 100 na kwa sababu sasa saizi tumejileta Kisumu County. Na una realize word of mouth huwa inaenda sana, inasambaa sana katika our youth, because kuna wale wakati hao vijana wanaenda attachment hata kuwa pale, lakini hii opportunity itakuwa imekuwa provided kwa kijana mwingine.
Tunamuuliza atuchoree taswira ya siku yake inavyoonekana.
My day begins very early in the morning. Saa 11 nafaa kuwa nikichemsha mayai kwa sababu hao vijana hufungua kazi saa 11:30 kuelekea saa 12. Kwa nini? Kuna wale wa abiria ambao wanasafiri very early in the morning. Wanafunzi wakati ambao wanafunga shule hutoka asubuhi sana. Sasa siku yangu huanza asubuhi sana, nachemsha mayai, napika zile bidhaa zingine ambazo pia hawa youth wanazitumia kuuza. During the day kuna zile ambayo you need to talk to your suppliers waweze kuleta mayai ingine, stock nyingine ziweze kuingia. Siku inaendelea, vijana wanakuja wanatayarisha troli zao, wakiondoka mmoja baya mwingine. Kufikia saa 7 tunakuwa tumetulia kidogo kwa sababu wako nje wanauza, lakini pia tunafanya deliveries kule nje ambayo mtu akiwa mahali popote yuapiga simu zinamwendea. Kuna mambo mingi ukiwa kwa biashara kwa sababu wewe ndio finance manager, wewe ndio advertising person, wewe ndio hiring and firing. Sasa unakuwa na hizo cheo zote. We say you wear all the hats that are available kwa ile biashara kwa sababu wewe ni self entrepreneur. Hii siku inaendelea to late at night kwa sababu kumbuka hao vijana wanafunga karibu saa 3, especially saizi juu ya measures za COVID tunafaa kufunga by saa 4, lakini sasa wakifunga saa 3:30 tunaweza kuondoka. Lakini wakati wenye hakuna corona, it is a 24-hour system.
Tunapomuuliza kuhusu kiasi cha mayai anayouza kwa siku, anasema,
Kwa siku asubuhi tuko na vendors karibu 30, tunachemsha trays 30 za kwanza. Zikitoka, kumbuka kila vendor hawezi uza tray moja. Kuna wale wanauza hata tray 3, kuna wengine wanaenda hadi tray 5. Tunasema hii biashara ni bidii yako. Kwa siku tunauza karibu tray 50. Kuna siku tunasema kuna siku high na kuna siku zile ambazo biashara iko chini. Siku ambazo biashara iko chini tunaweza uza tray karibu 30 ama 20 kutegemea venye vile wale vendors wameingia. Lakini wakati wenye biashara iko juu sana tunaweza uza hata tray 60 kwa siku.
je, kunazo changamoto zozote katika biashara hii?
Changamoto za biashara hazikosekani kwa sababu ukiingia kwa biashara unafaa kujua ni nini kinakuleta pale. Kuna kitu moja tunaita ni king ama mfalme wa biashara, anaitwa working capital. Pesa ambazo unaziweka kwa biashara unafaa kujua ni ngapi. Unapata kwa sasa biashara ya mayai hupanda na kushuka.
Kutegemea wakulima na pia kutegemea yale mazao yao. Kwa wakati huu mayai inaenda karibu 350 kwa tray. Wakati tuna boil tunafaa kuweka profit margin yetu pale. Huwa inategemea. Kwa sasa tunaweka only shilingi 30 na tunaweza kuuza mayai kwa bei ya 380.
Tunamwomba atuonyeshe jinsi anavyofanya uchemshaji wa mayai yake.
Kuchemsha mayai tunasema hakuna science, kwa hiyo hapo ndio unarudi kwa kina mama zetu na unauliza kuchemsha mayai mtu huchemsha vipi. Sufuria ambayo niko nayo inaweza beba between 7 to 8 trays. 7 to 8 trays inachukua muda wa about 30 minutes kuiva.
Tunapoelekea kumaliza mazungumzo yetu na kufunga safari kutoka jijini Kisumu, Caroline anatueleza kuwa anajivunia mno shughuli zake za uchemshaji na uuzaji mayai boiro.
Chenye najivunia kwa hii biashara ni kwa kuwa ninaweza kufanya kile ambacho ninapenda. Kuempower youth has always been within me tangu niwe kijana. I mean, I'm still a youth, but kuweza kufanya ile ambayo inanifulfill mimi mwenyewe, that has been my passion. Na ninafurahi kwa sababu huwa tunasema when you're on your own boss unaweza weka program yako, lakini sio hivyo. Kuwa your own boss inakuja na lot of responsibilities, na imenisaidia kwa sababu imenifanya nimekuwa bora, nimeweza hata kujiendeleza mimi kama Caroline, kwa sababu nikijiangalia mwaka uliopita na mwaka huu sio the same person.
Kutoka Kisumu, Robert Ilkol, makala maalum kwa hisani ya JZ.